Alibaba.
Thank you, Mr. DJ, for showing us what mama gave you. Hata msiponisifia, najua nimependeza kabisa. Mpaka napendeza hivi ilikuwa kazi sana. Wamenivalisha, shout out kwa Tarimo Designers. Hawa ni wazee wa ukoo wangu hawa. Na haikuwa rahisi kwa sababu kulikuwa kuna makundi mawili. Wazee wangu wa upande wa baba wanahisi mimi kwamba nishakuwa. Alafu kwa upande wa mama wanahisi kwamba mimi bado mtoto. Wanahisi nimekuwa kwa sababu nina ndevu. Wanahisi bado ni mtoto kwa sababu bado nakaa kwetu na siondoki. Kwa hata wakati wananidesignia, wa upande wa baba akasema huyu mtoto ni mkubwa. Nikapewa suti kali kama hii. Wa upande wa mama akasema udogo ni mtoto. Nikapigiwa kitu kama hichi. Na hapa kwamba ukicombine unapata ile sikio nakwambia we mtu mzima mtoto. Ndio hii, we mtu mzima mtoto. Mtu mzima mtoto. Ndio unapata hii. Kwa kwanza mmependeza jamani. Leo nataka niwashangaze majaji. Sichekeshi, tunaimba. Naomba ushirikiano. If a happy and you know, clap your hands. If a happy and you know, clap your hands. If a happy and you know, and you really want to show. If a happy and you know, clap your hands. If a happy and you know, kiss your neighbor. We bro, we. Bro. Bro, nachekesha. Ni joke. Bro, nachangamkia fursa, nachekesha, ni joke. Madam Lea. Umependeza. I love you. Jesus said. Hivi unajua, hivi kama tungekuwa sisi wa Tanzania au dunia nzima, tunaishi yale maisha ambayo wanaishi labda Wahindi. Kwa sababu gani? Wahindi kwamba kila moment wanaimbaga. Mwindo unaweza kumpiga kofi, akaenda hivi. Alafu akarudi akaimba. Wanatudanganya wale. Yaani unampiga afu anarudi akwambia dumpasia he. Alafu sio anaimba nini afu namazia kuchi kuchi otahe. Sasa imagine ndo sisi kwetu. Umepanda daladala yako kwenda Buza. Kama unavyojua inavyojaaga. Umebanana wewe kama mwanaume ukapata bahati. Umekaa na mtoto mzuri hivi. Katika kusimama sasa kama unambambia fulani hivi. Mwanaume unataka advantage, unaamua na wewe sasa song nao unaimba sasa. Unaimba, unaanza nyimbo yako. Gusanisha, hasi na chaja. Gusanisha. Mabaharia toka Buza tulifika. Binti naye anaamua sibaki nyuma. Anakuimbia, alinifunza mama niogope wavulana, nikae mbali, yeye wabaya sana. Na unajua Mungu ana makusudio yake jamani. Mungu ana makusudio kumfanya Naril kuwa msanii. Mungu huyu ana makusudio kunifanya mimi kuwa comedian. Na Mungu huyu ndo anaifanya sisi, ana makusudio yake kwamba sisi wanachuo tusile milo mitatu. Tule mlo mmoja mpaka miwili. Makofi kwa huyu Mungu. Ukiona jirani yako apigi makofi, jua mikono yake iko ndani ya mifuko yako, changamka. Kwa hiyo hii hapa ni mipango ya Mungu. Na pia ni mipango ya Mungu kumfanya mtangazaji kama George Maratu kuwa mtangazaji. Just imagine kama George Maratu asingekuwa mtangazaji, angekuwa jambazi. Yupo kwenye basi la kwenda Geita huko. Amepanda kwenye gari afu anaamua kuwateka sasa. Aenda kumfuata dereva. Dereva wa basi hili la Kimbinyiko, naomba punguza sauti ya redio. Nikiripoti kutoka hapa mlangoni aliposimama Konda. Mimi ni George Maratu, jambazi wa Mara. Hii joke unaona kama vile itanigombanisha na watu.
Tui cancel. Wazazi wangu bana hawana imani na mimi katika mashindano. Sisi kwetu tuko watatu. Kuna kakaangu wa kwanza anaitwa Ismail, kuna kakaangu wa pili anaitwa Kelan, na kuna mimi last born. Ramadhani Alibaba. Na kama ukigundua kwenye familia, last born sio kama eti kisa ndo wa kwanza kuzaliwa, hapana. Ukiwa na hela wewe ndo last born katika familia. Kwa hiyo sisi kwetu kakaangu naye ni broke kama mimi. Ambaye ana hela kidogo ni kakaangu Kelan. Kwa hiyo kuna jinsi hata mzazi akiongea na yule mtoto wake mwenye hela, kwa anaongea kwa njia ya upole. Unakuta kakaangu Kelan amepiga. Anaanza kuongea naye. Mama huyo. Huyu mwanangu Kelan. Na muite mwanangu. Halo baba. Baba umetukumbuka. Nimekumbuka, shikamoo mama. Marahaba, mzima wewe? Mimi mzima, sijui wewe huko. Mimi hivyo hivyo naumwa, lakini kukunipigia tu mimi naendelea vizuri. Vipi kaka zangu hapo nyumbani? Wanapakwenda basi, wapo tu. Unasikia baba Kelan? Kuna muda mpaka natamani wewe ndio ungekuwa last born. Sijui nilimkosea nini Mungu. Hapo saa nyingine mpaka yale matatizo ambayo yanatokea nyumbani anaambiwa yeye mwenye pesa. Unasikia? Mwanangu, huyu kaka yako mkubwa huyu juzi amekuja amelewa. Na kaka mdogo kako kamekosa kazi ya kufanya eti kanachekesha. Juzi mimi nilijaribu kumpigia mama. Unajua ilikuwaje? Kwanza unampigia simu anaiangalia hivi. Huyu Ramso amepata wapi hela salio? Hahujumu uchumi, hauzi madawa huyu. Anapokea anaanza. Unaanza shika baba. Na akuitikia kwa Kiswahili, anakujibu kwa Kilugha. Shika baba. Shimbonisha fo. Baba unaendeleaje huko? Wewe ongea tunakusikia. Baba nilikuwa nakwambia, nilikuwa na shida. Rama kama ni hela sina hela. Usiamshe mashetani yangu alolala. Sina hela. Baba, hapana baba, sio hela. Nilikuwa naomba uniombee, niko kwenye mashindano. Niko ni talent nashindania milioni 10. Eti nini? Milioni 10 baba. Kwani naongea na nani? Wewe sio Kelan? Hapana, mimi Ramso. Hapa ndo nikajua kumbe mzazi wangu hana imani na mimi. Na tuachane, naomba muikate hii ya baba, nisije nikafukuzwa kwetu. Na hebu imagine kama teknolojia ina change siku zote, of course. Kwamba inafika kipindi ambacho unaenda kufanya shopping, unanunua ma celebrities. Kwamba unaingia supermarket, kwanza hautatumia vile vitoroli vyao. Unaenda na mkokoteni wako binafsi. Pa! Ukienda na mkokoteni wako, unaambia wale vijana wako ndani, anaambia naweza kumpata wapi Mbosso? Anaambia Mbosso yuko kwenye masufuria kule chini. Unafanya shopping, unamnunua Mbosso, unamnunua Dulla Makabila, wote. Na unajua kuna kile cha kuscan kile. Bidhaa inapita. Pale unaenda una scan. Warawara. Ting. Dulla Makabila. Ting. Mame J. Ting. Hamisa Mobetto. Ting. Sanchoka. Ting. Na wanawake mpo. Wadada wana utoto wao mmoja. Bro, mwanamke siri zake haziko hapa. Ziko kwenye paja. That's why mwanamke akitaka kukupa umbea anakuambia shoga, upo. Kwamba umbea anaushake well before use. Shoga. Shoga lile danga nakwambia nimelifunga mdomo. Na wanaume si utoto wetu uko sehemu moja tu wanaume. Wanaume, utoto wetu uko chooni tu. Unaingia chooni, umeenda kwa lengo la kujisaidia haja ndogo. Unaanza lengo lako, wewe hapo unalenga lile tundu. Utoto ni pale anapotoka mende. Unaanza ching, unaacha kulenga tundu, unamfuata mende. Ching, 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 ching. Thank you guys, that was my time.
Mimi nilikuwa sijui.
Nilikuwa sijui kama ndo mambo yenu haya. Kumbe ndo mambo yenu haya.
Ah.
Nilikuwa sijui kama mnaua mende.
Mambo gani hayo eh? Sasa kwenye vyoo vile vya kukaa mende anatoka wapi?
Tutajuaje si?
Ramadhan, you're a mess, you know that.
Naam, naam. Thank you, thank you.
No, I'm telling you, you are. I say, no, seriously, that was hilarious, you know. It was definitely hilarious. You made me laugh. So, yani,
Sauko atanielezea kwa Kiswahili baadaye.
watakuelezea baadaye.
Atanielezea.
Wateja wengine wataongea, but for me, I laughed, man. Like, seriously, I got your jokes. That was really nice. Although it was a bit lengthy, but nice.
Thank you. Thank you.
Yeah.
Lama leo umeua leo. Hatari baba.
Nashukuru. Ni makusudi ya Mungu.
Bless up sana. Mimi mwenyewe nimecheka, nimeburudika. Bless, umejipanga vizuri leo.
Nashukuru, nashukuru. Nashukuru.
Aya, Ramadhani umefanya kazi nzuri leo. Umefanya kazi nzuri na kiukweli yale ambayo uliambiwa last time ni kweli umeyafanyia kazi, kwa sababu mara nyingi tunawaambia kuongeza jokes lakini pia mpangilio. Leo kidogo kulikuwa kuna flow nzuri. Yeah, kwa hiyo acha tuone kama utaenda kwenye hatua nyingine.
Thank you.
All right.
Yeah, leo kazi nzuri.
Nashukuru.
Kuna comedians wengine pia kwenye kinyang'anyiro hiki, kwa hiyo make sure kama unapata nafasi next time unaongeza juhudi zaidi kwa pale ulipoishia, au vipi?
Shukran.
Yeah, poa poa.
Thank you guys.